Nilikuwa nimeweka ahadi kwa vijana wa West Sabatia. Ahadi ilikuwa kwamba najua shida zao za hakuna kazi, ajira hakuna, na wengi nilipata kama wanakaa kwa barabara, ukipita wanajibu kusema toa kitu kidogo, wasaidie, wasaidie. Mradi mimi nilianza ni kusema ya kwamba nataka kutoa vijana kwa barabara, na njia ya kuwatoa kwa barabara ni ngumu, lazima wawe na kitu ambayo watafanya. Ndio nimeanzisha hiyo program ya kuinua wale vijana ambao wameonyesha nia ya kuwa wana bidii, wanaweza kujisaidia kupita kufanya biashara ndogo ndogo ama kufanya kilimo, na nilianza namna hivyo. Kundi la kwanza ambapo limebenefit kutoka kwa hiyo mpango yangu ya kuinua maisha ya vijana ni kundi moja ambapo tumepatia pesa, wameanzisha kutengeneza karapati. Na hii itasaidia kwa sababu barabara kunatengeneza hapa, kuna haja sisi kuchukua material kutoka mahali ingine na vijana wetu hawana kazi. Kwa hivyo hivi karibuni nitagunduza hiyo, nitaanzisha hiyo mradi ya kutengeneza karabati, na kundi hiyo ni kundi ambayo imefanya kazi mzuri, hata wana matatu wanafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo kundi leo na kundi ya vijana ambayo inaitwa NASA Base. NASA Base nimejaribu, huwa natembea naangalia, naona kundi gani inafanya kazi mzuri ambayo inaweza kusaidia kuleta ajira. Na niliona NASA Base wameanza mradi wa kuku, wameanza mradi wa kuweka nursery na hata kunyoa watu nywele. Na nikaona nikiwasaidia na mashini hii ambayo itakuwa kusaidia, mashini hii ni ya kusaidia kuosha magari. Na nimeona hapa kuna kazi ya kuosha magari iko. Sasa vile ni mashini nimeleta, nataka kuwakabidhi waanzishe mradi ya kusafisha magari, na hii itakuwa rahisi kusafisha gari kuliko kutumia peseni na nini na maji, itakuwa kazi rahisi. Na kwamba mimi najua hawa wakipata hii mashini hawatafanya peke yao, watakuwa na vijana wengine ambao wanakaa bure wajisaidie nao kufanya kazi kidogo, wao wanapata kitu kidogo ya kusaidia maisha yao. Hiyo na nataka iwe mfano kwa wale wengine ambao wanakaa, kwa sababu wale wanakaa bure wakisikia kuna mimi huwa natembea na kuangalia wale vijana ambao wanafanya kazi kidogo kidogo, niinue maisha yao, hao vijana wengine wataanza sana kufanya kazi ya kujisaidia.
Kwanza kwa majina naitwa Bernard Ndovadi. Mimi ni mmoja wao ambao nimeweza kujitokeza kufanya kazi kwa bidii sana. Nafanya kazi ya kinyozi, nafanya kazi ya kulima, nafanya kazi mbali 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 mbali, kuonelea kwamba kama mimi mmoja wao mlemavu, mimi si mtu wa kuombaomba. Kwanza mimi ni mtu wa kujituma, ni mtu wa bidii. Huwezi kaa tu pale ungoje ukuletee. Ukiwa mlemavu unaweza shona viatu, ukiwa mlemavu unaweza fanya kazi. Kama mimi mlemavu nafanya kazi ya kunyoa, ya kinyozi, na nafanya hiyo kazi kwa bidii kulingana kwamba mimi si mlemavu. Mimi nafanya kazi hiyo, najua kwamba ulemavu ni kitu ambacho inaweza kuja tu, na kama wewe mlemavu usikufe roho, kujua kwamba maisha lazima endelee, lazima ufanye maisha uweze kuendelea maisha, usikae tu hivyo ngoja upewe. Sasa hii nilifanya, sisi tukaona jiunge kikundi. Kikundi yetu si ni kiona walemavu, kikundi yetu iko na watu ambao wako tu vizuri, lakini wote tuliona tuungane tuweze kuvuruta gurudumu, maisha yaendelee mbele.
Kwa majina mimi naitwa Paris Adembesa, ni mmojawapo wa kikundi cha Kisatiru. Sisi tuliungana pamoja, tukajaribu kuunganisha vichwa pamoja. Nikaambia mwenzangu tufanye namna gani, twende tutafute mheshimiwa atusaidie kwa mradi fulani, ambapo tukikaa hivi idle tutaweza kufanya vitu mbalimbali. Akaniambia twende tuanze maneno kupanda napier grass, tuanze kupanda vitu ndogo ndogo za kutuwezesha tuinuke mbele. Alafu mheshimiwa akatuambia kuna mradi ya kuku unaweza jiunga nayo. Tukakimbia haraka tukaanza kujiunga na hiyo mradi. Saizi tuko na kuku, ametupeako kuku tuanze kukuza, kikua tuanze kuzoa matunda ya hiyo kuku. Kwa hivyo tunahimiza vijana ambapo wanaotembea, wanaorandaranda mtaani hapa na hapa, wakuja watuunge, tuwasaidie, tusaidiane, tuone vile tunaweza ishi.
Sababu najua wewe ni mkulima na wewe ni mtu ambao una bidii. Nimejua bidii yako na wewe ndio umefanikiwa kuwa namba moja kwa mradi wa wote. Hii ng'ombe sasa ni yako.
Asante.
Haya.
Nimeshukuru. Kwa majina mimi naitwa Robert Isweka. Siku ya leo nina furaha kuu sababu MCA amenichagua wa kwanza kwa hii wadi kupewa ng'ombe. Nimeshukuru sana. Na kile naomba Mungu aipe nguvu, ikuwe na nguvu, magonjwa ipite mbali, ili ikipona ikuwe kubwa ndio tutapata maziwa ndani. Hiyo ndio shukurani yangu ya kwanza. Na vile amefanya, hata mimi namuombea azidi kusimama hivyo, afanye mipango mingine mingi, ndio watu wajue tulichagua kiongozi aliye mzuri.